Rais wa Marekani amependekeza kwamba Wapalestina wapate makazi mapya nje ya Gaza wakati Gaza inajengwa upya, ingawa nchi za Mashariki ya Kati hapo awali zilikataa pendekezo hili. Matamshi ya Rais Donald Trump siku ya Jumanne yataongeza chumvi kwenye kidonda huko Mashariki ya Kati, Hamas ilisema katika taarifa yake mpya kulaani pendekezo la Marekani kutwaa Gaza kwa maneno makali zaidi. Matamshi kama haya ni ya chuki kwa watu wetu na maadili yetu na hayatasaidia kitu. Matamshi kama haya ni ya chuki kwa watu wetu na maadili yetu na hayatasaidia katika utulivu wa kikanda, kundi hilo lilisema. Tunatoa wito kwa utawala wa Marekani na Rais Donald Trump kuachana na matamshi haya ya kutowajibika ambayo yanakizana na sheria za kimataifa na haki za kimsingi za watu wetu na Palestina katika nchi yao. Kundi hilo pia linatoa wito kwa jumuiya ya nchi za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kufanya mikutano ya dharura kushughulikia matamshi haya hatari na kuchukua msimamo mkali unaolinda haki za Wapalestina. Siku ya Jumanne, muda mfupi baada ya Trump kuzungumza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, afisa wa Hamas Sami Abu Zuhri aliliita pendekezo hilo ujinga na upuuzi. Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu walifanya mkutano wa waandishi wa habari ambapo Trump alitoa pendekezo kwamba Marekani ichukue udhibiti wa Gaza na kuhamasisha watu milioni 1.8 wa Gaza kwenda nchi nyingine za Kiarabu. Trump aliongeza kuwa baada ya Marekani kuijenga upya Gaza inaweza kuwa makazi ya watu wa dunia nzima. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.